Unajua sasa hivi nimeshakuwa addicted sasa. Ndio maana natembea na hii mic kila wakati kwa sababu ya kurekodi, kwa sababu mambo ambayo yanatokea sasa hivi Tanzania inatakiwa tu address tu, kwa kuwa tumeshachagua, tumeshakuwa ni sauti ya Watanzania wenzetu, hatuna choice. Kwa hiyo ndio maana natembea na hii mic kila wakati. Okay, sijatulia vizuri. Kuna tukio limetokea leo Songea pia. Hii kitu inaumiza sana, unajua. Naomba niongee na wafanyakazi wa serikalini, wauguzi kwenye sekta ya serikali, I mean kwenye mnaofanya kazi kwenye nani, watumishi wa umma, watumishi wa umma mnajijua wote wale. Cha kwanza mimi napenda niwaambie nyinyi ni Watanzania kama sisi, na kingine, hamfanyi kazi ili kumplease Samia, ili kumridhisha Samia. Mnafanya kazi kwa ajili ya taifa lenu, kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo unapofanya kazi, haufanyi kazi ili eti msimamizi wako akuone au sijui Samia akuone. No, unafanya kazi ni kwa ajili ya taifa lako, ni kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya maendeleo ya taifa, na kwa ajili pia ya kupata kipato kwa ajili ya familia yako.